Mwenyezi Mungu. Mwili wake mtukufu waonekana waziwazi, mwili mtakatifu wa kiroho watokea, na yeye ndiye Mungu mwenyewe kamili. Dunia na mwili vyote vimegeuzwa na mabadiliko yake juu ya mlima ambaye ni nafsi ya Mungu. Amevaa taji la dhahabu kichwani, mavazi yake ni meupe kabisa, kifuani ana ukanda wa dhahabu, na vitu vyote katika dunia ni mahali pa kuweka miguu yake. Macho yake ni kama mwale wa moto, na upanga mkali wenye makali kuwili uko ndani ya kinywa chake, na ana nyota saba katika mkono wake wa kuume. Njia ya kwenda kwa ufalme ni ng'avu bila kikomo, na utukufu wake watokea na kuangaza. Milima huwa na furaha na maji hucheka. Jua, mwezi na nyota zote zazunguka kwa mpango wao wa taratibu, ukimkaribisha Mungu wa kweli na wa kipekee, ambaye kurudi kwake kwa ushindi kunaashiria ukamilisho wa miaka 6,000 ya mpango wake wa usimamizi. Zote zaruka na kucheza kwa furaha. Shangilia! Mwenyezi Mungu amekaa juu ya kiti chake kitukufu cha enzi. Imbeni! Bendera ya ushindi ya Mwenyezi inainuliwa juu ya mlima mwadhimu mtukufu wa Sayuni. Mataifa yote yanashangilia, watu wote wa mataifa wanaimba. Mlima Sayuni unacheka kwa furaha, utukufu wa Mungu umetokea. Hata katika ndoto sijawahi kufikiri kwamba ningeona uso wa Mungu, lakini leo nimeuona. Uso kwa uso na yeye kila siku, na uweka wazi moyo wangu kwake. Yeye kwa ukarimu hutoa vyote vinavyoliwa na kunywewa. Maisha, maneno, matendo, mawazo, nia. Mwanga wake mtukufu huwatia nuru wote. Yeye huongoza kila hatua ya njia, na kama moyo wowote ni muasi, basi hukumu yake itatokea mara moja. Kula pamoja na Mungu, kukaa pamoja, kuishi pamoja, kuwa pamoja na yeye, kutembea pamoja, kufurahia pamoja, kupata utukufu na baraka pamoja, kushiriki ufalme na Mungu na kuwa pamoja katika ufalme. Oh, ni furaha iliyoje! Oh, ni utamu ulioje! Uso kwa uso kila siku, kuzungumza kila siku, kuzungumza mara kwa mara, kupata nuru upya na ufahamu mpya kila siku. Macho yetu ya kiroho yanafunguliwa na tunaona kila kitu. Siri zote za kiroho zinafichuliwa kwetu. Maisha matakatifu si ya kujali. Kimbia kwa haraka na usisite, songa mbele mfululizo. Kuna maisha ya ajabu zaidi mbele. Usiridhike tu na ladha tamu, lakini siku zote tafuta kuingia ndani ya Mungu. Yeye anajumuisha yote na mkarimu, na ana kila aina ya vitu ambavyo tumekosa. Shirikiana kwa vitendo, ingia ndani yake na hakuna kitu kitakachokuwa kama awali tena. Maisha yetu yatakuwa ya uvukaji mipaka na hakuna mtu, jambo au kitu kitakachoweza kutuvuruga. Uvukaji mipaka, uvukaji mipaka, uvukaji mipaka wa kweli. Maisha ya Mungu ya uvukaji mipaka yako karibu na vitu vyote kwa kweli vinakuwa na pumziko. Tunavuka mipaka ya dunia na mambo ya dunia. Hatuhisi upendo kwa waume au watoto. Tunavuka mipaka ya udhibiti wa ugonjwa na mazingira.
Shetani hatothubutu kutuvuruga. Kuvuka kabisa mipaka ya maafa yote. Hii ni kumruhusu Mungu kuuchukua ufalme. Tunamkanyaga shetani chini ya miguu, kuwa shahidi kwa ajili ya kanisa na kuifunua kikamilifu sura mbovu ya shetani. Ujenzi wa kanisa u katika Kristo, mwili mtukufu umetokea. Huku ni kuishi katika hali ya kuchukuliwa kwenda mbinguni.